Tumsifu Yesu Kristo. Kamwene, heri kwa sherehe. Asante sana Mheshimiwa Baba Paroko, paroko msaidizi wa seminari, watawa, makatekista, halmashauri ya walei, nanyi waamini nyote, kwa niaba ya mapadre wa wazawa wa Mapanda na Usokami, tuna umoja wetu. Ilibidi tuwe wengi zaidi siku ya tukio la leo, lakini kutokana na nafasi zetu, kwa sababu siku kama ya leo parokia mbalimbali nao wanafanya uzinduzi huu wa jubilei baada ya tukio lile la jimbo. Kwa hiyo walau mwenye nafasi imeonekana ni mimi. Wamenituma kwanza kumshukuru Baba Msungu kwa kuitikia sauti ya Mungu na hatimaye sasa umekuwa shemasi, ushemasi wa mpito, sio wa kudumu kama Shemasi Paulo. Natumaini miezi ijayo utakuwa kama sisi. Kwa hiyo Baba Shemasi, wanakuombea na wanakushukuru kwa hatua ambayo umeifikia, lakini pia wanatoa shukrani za pekee kwa mapadre wanaofanya kazi parokiani kwetu, nanyi nyote watawa, makatekista, halmashauri ya walei pamoja na waamini wote ambao mnashikana mikono na mapadre wetu kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda mbele. Hakika hongereni sana. Jambo jingine, nitoe shukrani pia kwa wazazi ambao mmetoa sadaka kubwa. Mlikuwa mnategemea labda wajukuu watakuja hivi karibuni, lakini mnaona siku zinazidi kwenda na baadaye mnapewa taarifa ya tukio la ushemasi. Sadaka hii mlioitoa si bure. Baba Shemasi ataendelea daima kuwaombea ndugu na wote kabisa katika ujumla wenu ambao mmetoa pia sadaka kwa ajili yake. Mimi nilipokuwa najiandaa kwenda seminari kuu, nilivyomwambia shangazi yangu moja, kaniambia tena na sukulu hamna, nikasema hamna au sahau. Basi mpaka leo tunasalimiana kwa amani, tunafurahi, maisha yanaendelea. Wale akina shangazi mnaotegemea ujukuu kwa mzungu mwilapi. Kwa hiyo tunawashukuru nanyi kama ndugu na wote mnaofanya kazi hiyo kuhakikisha shemasi wetu anaendelea mbele na safari yake. Bila shaka kwa majina mnanifahamu, Polycarp Kindole, na hudumu katika seminari ya Mafinga kama mwalimu na mlezi. Kwa sasa baada ya vijana wenu kurudi kunyonya, na mimi kama ambavyo tuko leo kufanya sherehe kwa Baba Msungu, yupo Bethlehem yake na Nazareti hapa. Hapa ndipo nilipozaliwa na kulelewa. Na mimi nipo Mgagao walau nilikolelewa na kuzaliwa kama Bethlehem yangu na Nazareti, walau na desturi hiyo kila mwaka mwezi wa 12 kurudi kubaki kidogo, kukesha kidogo, wasinisahau. Na weupe wetu unaweza kashangaa, bado naona kama mkaile unakuja kwa. Kwa hiyo narudi mara nyingi walau nyumbani. Pia tukio ambalo linanipeleka mara nyingi nyumbani, tarehe 31 na tarehe 1 kwangu mimi ni matukio ya kipekee. Tarehe 31 baba yangu amezaliwa mwezi wa 12, tarehe 1 mama amezaliwa. Kwa hiyo huwa tunapenda kuunganisha yote kwa pamoja. Na bila shaka mzee Kindole yupo, nimekuja naye, yupo sehemu fulani. Yule pale. Ameshapita umri wa Ibrahimu, ameanza wa 71. Kumbe mama yeye nadhani 69 hivi. Ameyafunga hiyo. Lakini pia nimekuja na waseminari. Lengo ni kuwatia moyo wamuone shemasi, wasisahau na wenyewe nini wanakifuata seminari. Waseminari wangu wawili wale wasimame. Warefu kama mimi wale basi. Au wanasoma Mafinga seminari, kwa hiyo natumaini mwezi wa kwanza tarehe 9 watakuja.
Swala tu ni kuwachochea ili wahamasike katika wito mtakatifu. Vinginevyo hatuna deni kama walau wakilishi, lakini pia ninyi wenzetu wa Mawambala na ukanda mzima, mbaga ya madeni kasi mkapigiti, hongereni sana. Na hongereni sana wanakwaya kwa kazi kubwa mlioitoa kwa utume wenu. Hamlipwi pesa, lakini mnatumia muda mwingi kufanya hayo yote ili Mungu atukuzwe na mwanadamu atakatifuzwe. Ngendelage uludodi lukafula denyeka mwezi wa 7 sio mbali, sijui mwezi wa 8. Baba Shemasi, haya ingasi ngolofu tangalage.